Nini cha kufanya basi ukiwa umeshatafuta hizi fursa za kimataifa au fursa za kuwa na mixed couple, kuolewa na wazungu, interracial relationship, watu weupe kwa muda mrefu? Yaani inamaanisha wewe ni mtu ambaye unatoka outing mara kwa mara, umeshaenda haya maeneo ambayo hawa watu wanapatikana. Wewe ni mtu ambaye umesha kuwa kwenye hii mitandao ya online dating, umeitumia na imekuwa ni muda mrefu sasa, haupati wala hauoni matokeo yoyote. Wewe ni mtu ambaye umekuwa ukijoin hizi groups za interracial au kukutana na watu, lakini umesha date nao na hauoni matokeo, lakini bado ile kiu ya kwamba wewe unataka kuishi nje ya nchi au kuolewa na hawa watu haijakidhi bado moyo wako. Niko hapa kukuelekeza vizuri, lakini naomba tuongelee mada hii katika video inayokuja. Video ya leo tumalize kabisa utata wote wa kwamba wewe kwa nini haupati, uko online dating site zaidi ya moja, wewe ni mtu ambaye unatoka outing sana sana, unakutana na hawa watu, kwa nini haupati hizi fursa? Na kama umeshafanya kila kitu, video ijayo tuongelee kwa nini sasa, nini suluhisho la kufanya ili tufikie ndoto zetu wote. Naitwa Devota, karibu sana katika YouTube channel yangu. Jamani, asante sana kwa kusubscribe, asante sana kwa kunisapoti. Na kama hujasubscribe, tuko kwenye series za kutafuta fursa za kimataifa, fursa za kuolewa nje ya nchi, na napenda kukuambia kwamba hakuna kinachomshinda Mungu na yote yanawezekana. Lakini angalizo basi, kabla hatujaenda kwenye mada ya siku ya leo, angalizo ni kwamba kama wewe ni mtu ambaye uko kwenye hizo online dating au ni wewe mtu ambaye unatafuta fursa, usikate tamaa kwa kitu chochote kile. Na kujibu sasa hizi DM zangu au message za watu, jamani, nitakuwa live. Kuna mtu ka comment inabidi uende live, inabidi nifikishe 1000 subscribers 1000 ndo niweze kwenda live. Nikiweza kufikisha tutakuwa live, lakini kwa muda huu unaoturuhusu kuongea na nyinyi nitatumia video mbalimbali. We ni support, ukicomment, ukibonyeza kile kitufe cha kulike, ukisubscribe na support, tufikishe lengo ili tuweze kwenda live pamoja, ili tuweze kushirikiana kutimiza ndoto zetu. Labda hatujasikiza video inayokuja ya kwamba usikae muda mrefu kwenye dating site, inabidi uwe na checklist ya kujifanyia we mwenyewe. Je, umefanya jitihada za kutosha ukiwa katika dating site, is online dating au hizi Tinder, hizi meetup? Je, umetafuta vya kutosha? Je, umetoka outing vya kutosha? Je, umetengeneza kila kitu chako kiko vizuri? Kwa hiyo jifanyie self analysis mwenyewe, yani jichunguze kabla hatujaenda kwenye video ijayo, maana video ijayo nitakuwa nazungumzia kama umeshafanya kila kitu, umeshafanya jitihada zote na mambo bado haujafanya hatua yoyote, nini suluhisho la kufanya? Na mimi nilifikia kwenye hiyo hatua, nilifanya nini? Nitakuelekeza hii safari yangu mpaka nilisafiri na nikafika hapa. Lakini kabla, jichunguze na utosheke, ujiridhishe, jamani, mimi nimefanya hivi na hivi na nililipia kabisa, nimekutana na moja mbili tatu, nimekuwa kwenye mahusiano haya na haya. Maana mimi nimekuwa na mahusiano, nilikuwa na mahusiano kwenye Australia, sijui Mgermany, sijui nini, nimekaa kaa nao nikasema bwana, kwa nini nisisafiri au kwa nini nisifanye hivi na hivi? Kwa hiyo jifanyie uchunguzi kwanza, na tukutane video inayokuja na tusikize video kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Karibu. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ufanye ukiwa unatafuta hizi fursa, inabidi uwe namba moja na time limit, au ujipangie mipaka ya wewe kuingia katika hizi dating site, au ukiwa unatafuta hizi fursa ujiambie, bwana, mimi baada ya miaka 3 nikiwa sifanikiwi, yani kwamba umeshajibidisha katika kila eneo, profile yako, akaunti yako ni nzuri, uko dating site, wewe unachati vizuri na umepata watu moja mbili tatu, lakini unaona hamna mwelekeo. Kwa hiyo jiwekee mipaka wa muda, maana mimi siko hapa kukuambia kwamba usichoke kukaa dating site, kwa sababu wewe unatafuta kitu gani ambacho kipatikani muda mrefu. Yani wewe uko miaka 5 bado uko dating site, miaka 7, haiwezekani kitu kama hicho. Kwa hiyo jiwekee mipaka wewe mwenyewe kwamba mimi ndani ya mwaka mmoja, ndani ya miezi 3 Au ndani ya miezi 4 nitakuwa dating site 1, 2, 3, 4 na nitakuwa natoka outing hizi sehemu za watu ambao wanapatikana kutafuta hizi fursa za kimataifa kwa njia mahusiano au kutafuta hizi fursa za wazungu. Kwa kwanza jiwekee time limit au mipaka yako kwamba mimi mpaka sasa hivi nikiona haiwezekani kuwa namba 2, kuwa na plan B kwamba sasa nimeingia haiwezekani nifanye nini, tutaongelea katika video inayokuja. Lakini sababu ya kwamba wewe unaweza usipate ni sababu moja. Ni sababu ya kwanza ni kwamba wewe unachagua sana. Ukiingia dating site unataka wale wazungu blonde, na labda wale wazungu blonde wenye nywele za brown wale unawajua, sijui kama unanielewa. Wale wazungu blonde na wenyewe wanataka wazungu blonde wenzao. Wewe unataka mzungu specifically kutoka UK, unataka mzungu lazima atoke Ulaya, yani lazima awe mzungu. Ukiwa unachagua hivyo, ukiwa unachagua, kumbuka kwamba at the end of the day maisha yetu anayepanga ni Mungu. Huku wewe unachagua, kumbe Mungu kakuchagulia ukutane na mtu huyu, ukutane na mtu huyu, utafanyeje? Unajikuta unakaa muda mrefu sana, unabadilisha picha ndio, unaingia muda sahihi ndio, lakini wewe ni mtu wa kuchagua. Nimekupa background yangu kwamba mimi niliingia nikapata hata fursa ya huyo mtu, akanipatia fursa ya kiwanja, lakini sikuolewa naye. Lakini nilivyoona haitoshi sana, nikaachana na mambo ya kuchagua, nikaamua kusafiri, nikakutana na mtu ambaye nimemwona ana kazi nzuri, anaweza kunihudumia vizuri, anaweza kunipenda vizuri, na naishi maisha yangu kwa amani, na mshukuru Mungu iendelee hivyo. Kwa hiyo jambo moja, acha kuchagua sana ukiwa kwenye mitandao. Na namba 2, especially wewe umeona age yako imeenda, umeona kuna mtu anaonyesha nia, yupo mtu mmoja anaweza akakufikisha katika hatua nyingine. Kwa hiyo ukiona mtu anaonyesha nia, embu anza na huyo mmoja. Unapoanza na mmoja unaweza ukapata huyu na huyu na huyu na huyu. Namba 2, inawezekana upate kwa sababu ya jinsi unavyowasiliana na hawa watu au jinsi ya ulivyoweka profile yako au akaunti yako uliyoweka katika dating site. Hakikisha umeweka maneno mazuri kwenye bio. Na watu wengi wameniuliza niandike nini neno lile la kwanza tangulizi. Kumbuka kwamba mtu akiangalia profile yako akaona picha zako nzuri, ndo mtu anaweza kumatch. Na mimi ilinisaidia. Niliingia, nimewaambia jamani, mimi sijawahi kulipia mambo ya dating site, sijawahi kupoteza hela. Kitu nilichokuwa nafanya, nilikuwa nafanyia kazi akaunti yangu au profile yangu, na hakikisha picha nzuri. Nimekuelekeza picha za shoulder, picha za kwenye bichi, picha za wewe una socialize na watu, picha nzuri zinamvutia mtu, maneno unayoandika pale yanamvutia mtu. Kwa hiyo inawezekana upate labda umeandika maneno ambayo mtu anaangalia sasa akuelewi hata ulivyoandika, alafu unaonekana unakutana na watu wabaya ambao yani haujaweka profile yako kwa namna ya mvuto wa mtu unayetaka wewe akutafute. Kwa hiyo namba 1, usichague sana kama umri wako umeenda. Acha kuchagua hata kama uko kwenye 27, 28, acha kuchagua sana. Namba 2, angalia, je, uko sahihi kwenye profile, maneno umeandika uko sahihi. Namba 3 ni kwamba unazungumzaje na huyo mtu, eh? Nini unamwambia? Nimekuambia mazungumzo ya kwanza yanamata sana. Hai hai, wewe ni nani? Unavomsemesha huyu mtu, mnavyowasiliana, jinsi unavyojiweka ukivideo call, jinsi unavyojibu. Nimeshakwambia wewe unabidi uweke bidii, kwa sababu kama yeye atasafiri kuja kwenye nchi yako, ni wewe uweke bidii ili yeye akukubali wewe aweze kukata ticket, ili yeye labda aweze kutumia barua ya mwaliko. Na nimekuambia usiombe pesa, nimekuambia usiwe mwepesi wa kumwambia naomba hiki, naomba unitumie hiki, naomba nataka hiki. Mpe muda akujue. Kitu cha kwanza hicho, mpe muda akujue. Okay, sasa kitu kingine angalizo ni kwamba usichate na mtu mmoja kwa muda mrefu. Ndiyo, usiwe na mtu mmoja tu. Watu wengi wameni DM, huyu ameniumiza moyo, huyu ameniumiza moyo. Nimekuelekeza kuwa na zaidi ya mtu mmoja. Usimwamini mtu, unakuwa haraka wa kukata tamaa, unakuwa upati kwa sababu unakuwa unamwamini mtu mmoja. Usimwamini mtu kabla hajakutumia tiketi yake, maana akisha kubali atakutumia tiketi yake. Mimi huyo mtu niliyokutana naye Tinder alinitumia tiketi na kuja tarehe fulani, tiketi yangu ni hii, ndo nikatoka dating site kote kwa muda ili nikutane naye nijue ananiambia nini. Na mwingine hivyo hivyo akawa ananitumia hela hivyo hivyo, nikawa amenitoka kwenye hiyo dating site ili asinione. Lakini wewe unakuta na unawasiliana na mtu mmoja hajawahi kufanyia kitu, umemng'ang'ania huyo mtu. Nimekuelekeza Kuwa na dating site zaidi ya moja. Ingia Afro Introduction, ingia International Cupid, ingia Tinder, badilisha picha, badilisha mwonekano, badilisha jina, ikiwezekana badilisha email, ingia tofauti. Ukiwa nao wanne watano, hawezi mtu kukuumiza moyo. Huyu ukiona anazubaa, ongea na huyu. Jamani, msisahau juu ya hilo. Namba 5 kama sikosei, saa nyingine unakuwa una chati na mtu kumbe ni scammer. Naomba nielezee kiuchache utajuaje mtu huyu ni scammer au profile hii ni profile ni scammer. Utajua hivi ukiona hiyo profile is too good to be true, yani ile profile nzuri, huyu mtu kaeka picha ana six packs, ana kifua chake kizuri, yani huyu mtu ni mzuri. Au ni wanakuwa wa Nigeria wengi wanachukua profile ya hawa mamodo wanaweka dating site, unawasiliana nao, unaweza ukapoteza muda miezi miwili mitatu, kumbe mtu sio, wakati profile yake ni feki. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya pale, usiwe una chat sana na mtu kwenye dating site kabla mja video call. Ukiona hataki ku video call, ujue huyo mtu sio sahihi, kwa sababu mtu anayekupenda ni mtu direct au ana exchange WhatsApp number hapo hapo. Of course mtu anaweza kuambia nipe Instagram yako, ukiwa na wewe hujaongea vizuri, hajakuelewa vizuri. Jamani, ndo hivyo. Kwa hiyo tumeshaelezana hayo, ndo nimeona anaweza akawa na kuchelewesha au kumaliza utata. Unaweza ukaniuliza DM me kwenye Instagram yangu, nitafute komenti hapa, nitakujibu. Nataka kwenda kwenye mada nyingine ya mahusiano, ndo tunamalizia maliza, nitaingia kwa kama haujapata au umetafuta kama hivyo, umeweka nguvu kazi, lakini hakuna ulichopata kwa muda wote huo ambao umejiwekea, nini ufanye? Nina option zaidi ya 2, 3, 4, tutaziongelea kwenye video inayokuja, na baadaye tutaongelea we unawezaje kusafiri nje mwenyewe bila hata kutegemea kuingia online kupata mtu akupe barua ya mwaliko. We mwenyewe, mimi nilivyoona mambo yameshindikana, nikawa sitaki kusettle for less, yani nikawa sitaki kuwa tu na huyu mtu, miaka yangu imeshaenda, niliamua kusafiri mwenyewe, na nilifanya hiyo kuanzia, ilikuwa ni kuanzia mwezi wa kwanza nilivyoingia 2022, nikasema mimi lazima nisafiri, na nikaweka nguvu kazi mpaka ndani ya mwezi wa 8 nikawa nimeweza kusafiri, na nilivyosafiri nikaa miezi 8 tu nikakutana na mume wangu, na tutaongelea kama mnaniuliza maswali nini nitawaambia, lakini nawatakia kila la heri. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kuniuliza, na tukutane katika video inayokuja. Asante sana na karibu sana.